Hii ni Bongo Yetu na sisi tunaijua na tumezoea kuona baadhi ya vitu vikitokea in reality, lakini pia vingine vinatengenezwa kutoka kwenye reality na kuwa reality. So hii hapa ilitoka kwa msanii Dulla Makabila, King of Singeli, ambaye alikuwa karibu sana na WCB, alikuwa karibu sana na Mkubwa Fella, lakini pia Salama SK, mtu kama Babu Tale na Diamond Platnumz. Dulla Makabila alikuwa close sana na issue zote ambazo zilikuwa zinatokea pale WCB, lakini miezi kadhaa hapa nyuma hajaonekana tena kutokea kwenye matamasha au vitu ambavyo vinahusiana na WCB moja kwa moja, ikiwemo 4EP ambayo ifanyiwa launching, lakini pia issue ya Zuchu Mabandindi ya kutokea, na of course alikuwa ni mtu wa karibu sana, lakini tetesi ambazo zilikuwa mtaani ni kwamba Dulla Makabila hayuko sawa tena na uongozi wa WCB kutokana na issue ambazo ziko nje ya uwezo wake, lakini pia ni swala zima la kazi tu, masuala mazima ya mtonyo, pesa, mkwanja, mshiko na vitu vingine kama hivyo. Dulla Makabila alionekana kuwa close sana na Majizo, lakini pia aliendelea hata kufanya matamasha ambayo alikuwa anatoka pale digital, ambapo wengi wakaprove kwamba Dulla Makabila hayuko sawa na WCB, lakini pia na uongozi mzima wa WCB. Diamond ameonekana kwenda nchini London kufanya tour yake ya 4 World Tour. So wengi sana wamemsupport na wengi wamempongeza kwa tour ambayo amepiga, and of course kama ambavyo unaona mapicha picha mengi nini, mwendo kasi imepigwa mafua EP, vitu vingine kama hivyo. So Dulla Makabila amekuja na kusupport kile ambacho Diamond atakifanya, lakini pia ameshare na sisi kupitia Instagram page yake na kumpa go ahead, lakini pia kumbless Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya. So wengi wameenda na kucomment kwa kusema kwamba Dulla Makabila huko ambapo yupo hakuna hela, na ndio maana ameamua design kama vile kurudi tena kwa Diamond Platnumz ili apate chochote kitu, kwa sababu unaambiwa ni choka mbaya sehemu ambayo yuko. Baba Levo Blue Chawa ameshare na sisi pia kupitia Instagram page yake kwa kuandika mengi sana kwamba Dulla Makabila sasa anaanza kujirejesha kwa Diamond Platnumz kwa sababu sehemu ambayo yupo hakuna pesa na atakufa na njaa. So hizo ndo story ambazo zina trend right now kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako, Dulla Makabila yuko sawa kumsupport Diamond au ni kweli anatafuta kiki au ni kweli aliko hakuna pesa na kuna njaa? Drop your comment kuhusiana na hilo hapo, lakini pia on Instagram tena kama Abby1 Media, on YouTube subscribe YouTube channel yetu Abby1 Media, comment, subscribe, share, yani fanya kila kitu ambacho kinaweza kutufanya sisi tuendelee kwenda sawa. It's your boy Petit on Instagram. Bye bye.